Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tena tupo katika kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani kupitia chaneli yetu ya Sana TV, na vile vile leo tupo katika angalizo ambalo la kuiangalia hukumu ya idgham. Kama tulivyoisoma idgham ni hukumu ya pili baada ya kuisoma hukumu ya kwanza ya idhhar, na tumeona mchakato mzima wa idhhar tulivyokwenda nao na tukaingia katika hukumu ya idgham. Tupo katika kuichanganua idgham mpaka sasa hatujaimaliza, pamoja na kwamba tushazijua herufi zake na vile vile tumekushajua mifano yake, lakini kipindi chetu cha leo tutakwenda kuangalia ni angalizo katika hukumu ya idgham, inakuwaje na sehemu gani haiwezi kuwa idgham. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia katika kipindi chetu cha leo. Tukiangalia hapa katika maelekezo tuliyoyaona katika hukumu ya idgham, idgham ina sharti, yushtaratu fi nuni sakina, kumewekewa masharti nuni ya sakna halat al-idgham, katika hali ya kuingiza, an yakuna mutatarrifa, iwe ile nuni ni yenye kuachana na herufi ambayo ya idgham, yani zisiwe zimekutana, ziwe zimeachana kati ya nuni ya sakna na herufi ya idgham, ziwe katikati na zimepambanuka, manake zimeachana. Fa idha kanat mutawassita, na ikiwa nuni ya sakna imekuwa katikati, yani imeungana na herufi ya idgham, basi wajaba idhaharuha, itapasa kuidhihirisha, kwa maana kutakuwa sio tena idgham, pamoja na kwamba nuni sakna itakuwa imeungana na herufi ya idgham, imekubaliana kwamba hii nuni hii wao, lakini tu kwa maana imekuwa katika neno moja imeungana, basi hapo hukumu ya idghamu itabadilika na itakuwa wajaba idhaharuha, itapasa lazima kudhihirisha. Wayusamma, na itaitwa idharan mutlaqa, na itaitwa idharan mutlaqa, maana kwamba itakuwa ni idhari kwa hali yoyote. Lakini pia tunaelezwa kwamba wakati wakaa hadha an-naw'u, na hakika imeingia au imetokea aina hiyo, maanake hadha an-naw'u, mfano huu au aina hii fi arba'i kalimatin, katika maneno manne, fi al-Qur'ani al-Karim, ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa hiyo tutakuta sehemu nne tu ambazo ndizo zinakuwa zinaungana nuni sakna na herufi ya idgham, na hapo kutakuwa tena si idgham, itakuwa ni idhhar. Na mifano yake tutaweza kuiandika hapa kwa rangi nyekundu ili tuone katika hizo sehemu nne. Sehemu ya kwanza ambayo ipo katika Qur'ani ni dunia. Dunia hii utakuta herufi ya idghamu ni hii hapa, ni nuni hii. Herufi ya idghamu ni hii, na hii nuni sakina ndio katika zile asbabu ambazo tunasema nuni sakina au tanwini visababishi. Kwa hiyo utakuta hapa nuni sakina mbele yake yau, kwa hiyo hii haiwezi kuwa idgham kwa sababu zimeungana, kilima yake imekuwa moja, nuni sakina na yeye zimekuwa katika neno moja, kwa hiyo haiwezi kuwa idgham. Na katika sehemu nyingine imeandikwa bunyanu, Bunyanu. Vile vile tunakuta hapa nuni sakna ni hii hapa, imekutana na yeye katika jengo moja. Hii haiwezi kuwa idgham, itakuwa ni idhhar. Kwa sababu gani? Zile sharti yake kwamba lazima iachane kati ya nuni sakna na yau au tanwini na yau ziachane, zisiwe zimeungana kama kwenye jengo moja, inakuwa ni idhhar. Na sehemu nyingine kwenye Qur'ani ni qinwan. Qinwan tunakuta pia hapa nuni sakna imeungana na wau, nuni sakna imeungana na wau, nuni hii wau hii, hii wau ni herufi ya idgham, kama ilivyokuwa yeye herufi ya idgham, kama ilivyokuwa yeye harufu ya idgham, na sharti kwamba tatizo lake kwamba sharti imekosekana, imeungana hii herufi. Kwa hiyo kwa kule kupatikana hizi sharti, kwa hiyo hii kunakuwa na idhhar, sio idgham tena. Na sehemu ya nne anasema dunia, bunyanun, kinwanu na sinwan. Nuni sakina mbele yake wau. Kwa hiyo hizi ni sehemu nne katika Qur'ani huwa hukumu yake ni idhhar. Pamoja na kwamba utaona nuni sakina mbele yake wau, nuni sakina mbele yake wau, nuni sakina mbele yake yau, nuni sakina mbele yake yau ni idgham. Hapana, hii si idgham kwa sababu imekuwa mutawassita, nuni imekaa katikati ya herufi. Kwa hiyo haiwezi kuwa idghamu, bali itakuwa ni idhhar. Kwa hiyo angalizo letu kwamba nuni sakna mbele yake harfu ya idghamu lazima iwe mutatarrifa, iwe imeachana. Kwa mfano kama huu tunaweza tukaona hapa unapoandika man ya'mal, unaona hapa nuni sakna hii hapa ye kwa hizi imeachana, hizi hazikuungana. Kwa hii ni hukumu yake idgham. Lakini hii hapa imeungana, herufi nuni sakina imeungana na ye, hapa imeachana. Kwa hii hukumu yake ni idgham kwa sababu sharti yake imeachana. Lakini hii imekuwa mutawassita, imekuwa katikati, imeungana na herufi, kwa hii inakuwa idhhar. Sharti ya idgham lazima kuwe na kuachanisha katikati hapa, kati ya hizi herufi nuni sakna na harfu ya idgham lazima kuwe na gepu, yani kuwe na sehemu zilizoachana. Kwa hiyo ndio taratibu ndugu yangu katika usomaji wa hukumu ya idgham. Kwa hiyo ikiwa idgham itakuwa zimekutana herufi na katika kilima moja zimeungana nuni sakna na herufi ya idgham, itakuwa hukumu yake ni idhhar, itakuwa idhhar mutlaka. Na sehemu zake ni nne tu katika Qur'ani kama tulivyosema. Utakutana na dunia, huwezi kusema dunia hapa, huwezi kusema dunia, haiwezi kuingia. Utasema dunia, utadhihirisha. Bunyanu sio bunya, utadhihirisha. Qinwanu utasema qinwanu, wala huwezi kusema swinwanu. Kwa hiyo utasema swinwanu, swinwanu. Huu ndio utaratibu wa usomaji katika hizi sehemu nne ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa hayo machache ndugu yangu, bila shaka umenifahamu vizuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.